Wa Yohana mlango wa 4. Naomba nisome mstari wa kwanza. Penzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili kutokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo itokana na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo imesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mpinga Kristo inavyotenda kazi wakati huu. Kuna tofauti ya roho na muhusika. Roho ya mpinga Kristo ni tofauti na mpinga Kristo. Mstari wa pili unasema, katika hili mwajua roho wa Mungu. Na kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili inatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Roho ya mpinga Kristo ni roho yoyote bila kujali dini, bila kujali itikadi, wala nafasi yake ndani ya kanisa au nje ya kanisa, ambayo inayapinga mapenzi ya Yesu. Roho yoyote inayopingana na kusudi la Mungu, roho yoyote, haijalishi mtu huyo ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mtume, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mtakatifu kama wewe na mimi, haijalishi ni mtumishi gani, lakini unayapinga makusudi ya Yesu. Haijalishi una kanisa kubwa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, lakini unapingana na mapenzi ya Mungu, roho ya mpinga Kristo itakuwa inafanya kazi ndani yako. Na watu wengi sana roho ya mpinga Kristo imefanya kazi ndani yao bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kila roho kwanza isiyokubaliana kwamba Yesu Kristo aliwahi kuja hapa kwenye miguu ya damu na nyama, inayopinga iwe ya Kikristo, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Na mmesikia kwamba haja, na kweli wengi tunasubiri utawala wa mpinga Kristo. Wanajua kwamba atakuja na sita sita, na mimi nitasoma. Lakini anasema hiyo roho ipo, na hiyo roho hata sasa inatenda. Ndio maana nikasema kuna tofauti pia kati ya nabii na roho ya kinabii. Mungu anaweza akasema na mimi hata kama mimi sio nabii. Lakini haina maana akikupa neno la kinabii wewe ni nabii. Mfano mimi sijawahi kuwa nabii. Na wala mpaka sasa mimi sio nabii. Naomba nieleweke. Lakini Yesu ananitumia mara nyingi kinabii. Roho ya mpinga Kristo inayotenda kazi ndani ya kanisa. Unisikilize. Utawala ndio haujaja. Kwani hujawahi kuona bidhaa zinauzwa huku lakini hamna nani? Mfano, unakuta kuna bidhaa zinatengenezwa kiwanda, mfano kiko Dubai, lakini product zake tunakula hapa. Umenielewa? Manake roho ya kile kiwanda ni uzalishaji wake, roho yake ile, vile vitu inaleta tunakula. Sio kitu kibaya. Nafundisha uwepo kwamba hicho kiwanda japo hakiwepo Tanzania, lakini tunakula. Hivi ni kitu gani tunakula? Tunapata, lakini hatunaga, hatujui hata kiwanda chake kilipo. Ni kitu gani kile? Hata kokoa, kwani mnalima kokoa? Kwa hiyo ninafundisha, nataka nikufundishe vile ambavyo usipokuwa makini roho ya mpinga Kristo inaweza ikapita ndani yako na usijue, na ukakaa kanisani na ukaomba na ukafunga, lakini ikatenda kazi ndani yako. Ninafundisha habari za roho ya mpinga Kristo ili kila mtu wakati unautafuta uso wa Yesu uangalie usivamiwe. Mathayo 6 mstari mmoja wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, bali ninyi salini hivi. Sasa sikia hii. Baba yetu uliye wapi? Naomba sauti za watoto. Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Kuna mtu amesema mbinguni. Nitakupiga ngumi. Nasema baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Hapo sawa. Jina lako? Litukuzwe. Ufalme wako? Uje. Mapenzi yako? Yatimizwe. Wapi? Hapa duniani. Kama wapi? Kama mbinguni. Sema amina. Amen. Tumesoma wote. Umenisikia? Mapenzi yako yatimizwe wapi? Mapenzi ya Mungu manake anavyotaka Yesu, alivyokusudia Yesu, alivyofanya kule mbinguni na hapa duniani hivi. Amina. Twende hivi. Siku moja Biblia inasema Yesu akaenda akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Okay. Maana yake nini? Lakini akasema kikombe hiki kiniepuke. Lakini sio kama mimi nipe.
Maana anamwambia Mungu Baba kwamba mapenzi yako hata kama ni kifo kwenye njia hii, wacha yatimie, alafu mbingu ipate utukufu. Maana mapenzi ya Yesu Kristo, hata kama Yesu alikuwa anakufa, lakini alikuwa anakufa kwa ajili yangu na wewe. Ilikuwa ni vibaya kweli kwamba mwanaume anauawa, anadhalilishwa sokoni, anavuliwa nguo, zinapigwa na mnada, lakini watu wanaona, alafu watu wanasema ni nini? Nataka nikwambie, yalikuwa mapenzi ya Yesu, yalikuwa mapenzi ya Yesu, yalikuwa mapenzi ya Yesu, yalikuwa mapenzi ya Yesu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, haijalishi unapitishwa wapi. Sasa tunaposema yatimizwe, sikiliza, hakuna kitu kibaya kama hivyo. Watu wanataka yatimizwe wanayotaka. Anaposema kama mbinguni, maana yake kilichofanyika mbinguni kifanyike na hapa. Hivi mnanielewa? Kiwe kinapendeza wanadamu, hawa hakiwapendezi, lakini baadaye kitakuwa faida. Nana alijua kwamba wakati wanamuua Yesu atakuja kuwa faida? Nana alijua kwamba Yesu alikufa, angekufa kama sio Yesu kufa hapa tusinge. Anayakataa yale yaliyoandikwa na Yesu, yale Yesu amemwandikia. Unisikilize, usihangaike naye. Roho ya mpinga Kristo imepata nafasi kwako, wala sio physical administration, sio utawala. Nitakuja nionyeshe kuna tofauti ya roho. Kwani ngoja, watu wangapi wanaonaga watu waliokufa? Hata wewe kuna siku uliota na mtu aliyekufa, halafu anapita anakusemesha, sio yeye, ni ile roho yake. Yeye hayupo, lakini roho yake ipo. Okay. Sehemu nyingi za Afrika ikiwepo kaskazini jumlisha na Moshi, watu wamegawiwa nyumba, wamegawiwa mashamba. Ule mdogo amezulumiwa, akatoka akaenda kaburini, akamwambia babu haupo, lakini ninaomba shughulikie. Kesho yake watu wakashughulikiwa na babu hayupo. Babu hayupo, lakini roho yake. Kwa nini? Kwa sababu pia hukumu haijapita, roho zote zikamatwe. Umesikia eh? Unajua Yesu akisharudi kuja kuhukumu walio hai na waliokufa hazitaonekana tena. Lakini sasa hivi zinaonekana, maana hakuna roho hata moja imehukumiwa. Sasa roho ya mpinga Kristo kazi yake kubwa ni kuyapinga mapenzi ya Yesu Kristo au matakwa ya Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, mapenzi yako yatimie kwangu. Amen. Hayanaga majuto. Umenisikia? Wala hajawahi kupanga kubomoa mtu milele. Milele. Yesu asifiwe. Twende mbali kidogo. Twende ili nipate mahali pengine. Ufunuo 13 mstari wa 16. Naye awafanya watu wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sema amina. Huo sasa ni utawala ambao ni wa mpinga Kristo, sio roho tu na utawala. Ninaongelea saa hiyo ni itakuja baada ya unisikilize, itakuja baada ya Yesu kuchukua kanisa. Sasa ndipo mpinga Kristo atajenga ofisi na nembo yake. Sikiliza Wakristo wote, nembo zetu ni msalaba. Sema amina. Maana yake hapo ndio tulipatia ukombozi. Zamani msalaba ilikuwa laana, mtu ukiangika, lakini mwanaume wa wanaume akabeba laana zetu zote akapeleka hapo. Anaitwa Yesu Kristo. Ninaomba nisikie makofi, vigelegele na amina nyingi. Yesu akabeba msalaba. Kuanzia hapo ndio maana mahali kokote tunamwabudu Yesu tunaweka msalaba, kwamba hapa anayetawala ni mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, Mungu mkuu, jemedari wa vita, Bwana wa majeshi, kiboko ya wachawi na waganga. Yes. Amina. Sasa baada ya kuondoka, ninakuonyesha sasa ndipo mpinga Kristo atakuja na hiyo namba, atapiga watu hapa, atapigana hapa, kwa sababu majengo yote makubwa unayazifahamu. Huko ndiko watakutana na watu watakaobaki. Watafika huko, kutakuwa hakuna kununua wala kuuza. Kwa hiyo itabidi tu muende. Ndipo kutakuwepo sasa. Naomba tu niguse hiyo. Unakatwa kidole, wenzako wanatafuna. Unakatwa pua, wenzako wanakula. Unakatwa nusu ya ulimi na kifo kitakuwa kimeshikiliwa. Elewa kidogo. Sina nia ya kufundisha siku za mwisho wala utawala wa mpinga Kristo. Nafundisha roho ya mpinga Kristo, lakini nakuonyesha. Saa hiyo Ameweka ofisi na makanisa yote yatakuwa mali yake. Umenielewa? Na kitu cha kwanza, sadaka zitasitishwa, hakutakuwepo tena na sadaka. Wokovu wa upanga ndio utakuwa unatumika. Kwa hiyo namba 666 ukikubali utakuwa tajiri. Unapigwa hapa, unanunua na kuuza, unaingia supermarket yoyote. Sasa mimi hapa kwa nini nimesoma? Nimesoma utawala wa mpinga Kristo utakavyokuwa, kwamba haujaja, lakini roho yake inafanya kazi kuyakataa mapenzi ya Mungu kanisani, kukataa watu wasiokoke, kukataa watu wasimtumikie Yesu kama alivyowaita, kukataa watu wasitafute uso wa Yesu, kupindisha pindisha mambo. Hata ikionekana umeokoka, watu wanaambia hapana, huyo ni Freemason, na wanaosema unakuta ni walokole kama wewe. Unisikie, tayari mpinga Kristo ameshamnasa. Anapinga kwamba Yesu hawezi kutajirisha watu. Ndio maana yake. Wakati Biblia inasema utajiri na heshima si ni vya Bwana? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kwa nini watu wapate pesa, watu tulioko kanisani tuwanyooshe vidole? Manake roho ya mpinga Kristo kupitia wivu imeingia ndani ya mtu. Mwambie mwenzako utawala wa mpinga Kristo ni noma. Mwambie tu ili kama atabaki na kuna nini na kutangazia. Ikiwa Yesu atarudi alafu akukute, sikiliza, itakuwa hivi. Risasi, ukisikia risasi kama ni vita, hujafa. Maaskari mnajua mko hapo. Ukisikia mlio wa risasi hujafanya nini? Kama hujausikia na mmeshambuliwa, hiyo ndio habari ya mjini. Ndio umeondoka hivyo. Kama ukusikia maana yake umepitiwa. Sasa itakuwa hivi. Parapanda wote ambao hawatasikia maana yake wamebaki. Wote watakaosikia wataenda. Ndio maana nimeanzia huko. Sema amina. Sasa ikawa kwamba baada ya wewe parapanda kupita, usikubali. Wacha ukatwe kidole, unakatwa na utumbo kidogo, unawekewa jichoni, jicho linapitishwa mtori, unakunywa, lakini ninakwambia kataa mpaka mwisho. Ndio maana kuna wokovu wa neema sasa hivi. Huu ni wokovu wa neema. Niame hapa. Sasa utawala wa mpinga Kristo ndivyo utakavyokuwa, na utakuja na namba badala ya msalaba. Msalaba itageuzwa upside down, alafu zile namba zitaandikwa. Sasa utawala haujaja, lakini nguvu ya mpinga Kristo, roho yake inatenda kazi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja, ili aweze jinsi ya kupambana na kanisa, anatafuta roho, anaweka ndani ya watu. Unisikilize, siku moja Ayubu akaenda kujihudhurisha mbele za watu, wanaimba Hosana. Haleluya. Wakati wanaimba Bwana akashuka. Ndio maana umeona kwenye sifa tunaamua tupoteze muda mwingi, maana Yesu huwa anakuja katikati ya sifa. Yesu anakujaga katikati ya sifa, wapendwa. Yesu anakujaga katikati ya sifa. Yesu akashuka. Aliposhuka aka-identify roho ya mpinga Kristo, akamuona huko shetani, akamuuliza shetani, umetoka wapi? Maanake hakuwa shetani kama shetani, ilikuwa ni roho ya mpinga Kristo inayofanya kazi kwa ajili ya shetani, iko ndani ya mtu. Pamoja na kwamba wamejihudhurisha, anayeweza kuiona ni Yesu. Sema amina. Yesu asifiwe. Naomba nisome mahali pengine, waraka wa pili wa Yohana. Tunajifunza jinsi roho ya mpinga Kristo inavyofanya kazi kwa siri sana. Tunavyoongea inafanya kazi. Kama haifanyi kazi, vidole makanisa kwa makanisa vimetoka wapi? Watumishi kwa watumishi kupakana matope imetoka wapi? Imetoka wapi? Wote kama tumeajiriwa na Yesu. Kanisa hili ni mali ya Yesu, lile ni mali ya Yesu, hilo unalolifahamu ni mali ya Yesu, yote ni mali ya Yesu. Tunatoka wapi tunanyosheana vidole? Shamba la baba mmoja tumewekwa huko wote, tunatokana wapi? Tunakuwa manyapara. Kama sio kwamba kuna adui ameingia katikati yetu anatugonga.
Waraka wa pili wa Yohana mstari wa 7 na 8 unasema kwenye mlango wa kwanza, haina mlango. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yu aja katika mwili. Huyo ndio yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda,
bali mpokee thawabu. Mpokee thawabu timilifu. Unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamemtafuta Yesu sana. Alafu anakuja mtu mmoja anakuja kukutoa kwenye imani. Anaanza kukupa historia labda za watumishi. Anakuambia tunamfahamu Bwana, tunafahamu na kwao. Nataka nikwambie hapo kuna kitu amebeba, ana mkono wa mtu. Unaanza kurudi nyuma hivi. Unaitwa na wachungaji, unaitwa na watumishi kama nini, unaambia huyo ni fake. Ninamfahamu mtumishi mmoja napenda sana, na mimi sina shida na mtumishi.
Lakini siku moja mtu mmoja ameenda kwenye huduma yake na watu wa huduma yake wengine mpo hapo, akaambiwa huyo mtumishi niliko naye, akamwambia huyo ni kuzimu inamtumia. Baba wa watu, nataka nikwambie, Mungu amempaka mafuta mengi, anafungua watu hilo eneo, watu waliookoka hawataki hata kufanya hiyo kazi, anafungua watu, halafu mchungaji mzima anaaminisha watu kwamba huyo eti ni kuzimu inamtumia. Nikajua huyu mchungaji pamoja na kwamba ana Mungu, roho ya mpinga Kristo kupitia wivu imepata nafasi. Uwe inatafuta nafasi, wivu, chuki, nimekuchukia tu, unaanza kunena kitu ambacho sicho. Na mimi ninaomba niende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3
mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
ati
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula. Naomba uweke pause.
Umesikia hilo neno lilivyo la kiume, eti. Unaona roho ya mpinga Kristo. Shetani anajua kabisa kwamba ni mti mmoja.
Twende mbele kidogo. Hapo hapo twende mbele tu, samahani kidogo. Mwanzo, rudi nyuma, mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa 16.
Ni hapo hapo.
Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Umeona hiyo? Lakini hapa Ibilisi mlango wa pili ana mlango wa mstari wa pili kwenye mlango wa 3 anasema kwenye huo tu mstari wa kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Wakati Mungu hajasema yote. Unaona? Nikitaka kuwa mpinga Kristo nitamwambia
anayefanya kazi madhabahu nani?
Bwana hajaandikwa. Kumbe ni shetani ananisaidia kuleta mistari. Hajamwambia Yesu, akamwambia amuru mawe haya yawe mikate ili ule, maana una nguvu hiyo. Sasa alimwambia. Kwa hiyo shetani alikuwa sawa, maana yale maandiko.
Okay. Yesu sana uwezo wa kuamuru mawe yawe mikate.
Si ni kweli? Naomba amina.
Kwa hiyo shetani alinukuu mstari. Lakini huo mstari, je, hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Yesu? Si ilikuwa mpango wa shetani? Mstari wa 21. Tangu wakati huo, unaona hapa, Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, hata kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Umeona?
Roho ya mpinga Kristo inapitia kwenye mawazo ya watu. Hasa pale watu wanapoama kwenye ulimwengu wa roho, wanakaa kwenye damu na nyama, unakuta wanahukumu watu, wachachua watu. Yesu ndiyo huyo huyo alimwambia Petro, nakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambayo milango ya kuzimu haitalitikisa. Ni kweli sio kweli?
Ninaomba amina kama ni kweli.
Lakini at the same time, muda ule ule shetani anamuingilia, mapenzi ya Mungu yanakuja kwamba lazima Yesu auawe ili wewe na mimi tupatikane, ili wewe na mimi tuokoke, ili wewe na mimi tuwe salama, ili wewe na mimi tushinde maadui. Petro anakuwa kikwazo. Na mimi nataka niseme hivi, kama sisi ndio tulikuwa tuuawe, amepatikana mtu mmoja anauawa kwa ajili yetu, halafu lijitu linasema hapana, usiuawe, acha uuawe. Hata sisi tungemnyonga Petro. Ningekuwepo hata mimi ningemuua Petro kwanza. Sema amen. Hiyo mtu ameshajitolea. Yesu anasema hao watu ni rafiki zangu, nimekuja na laana na hatia zao, ili walio maskini watajirike, ili wasio na njia wapate njia, ili wasio na majina wapate majina, ili walioandikiwa kufa wapate kuishi, ili ambao wameshushwa wainuliwe, ili maadui waliosimama wakanyagwe maadui chini. Halafu mtu anakuja eti anasema
akamvuta chema
Judasi, akamwambia wewe Bwana Yesu, wewe unisikilize bwana mdogo, umetukuta tukihubiri injili hapa, alafu unakuja nyenye nyenye nyenye, utakufa
kabisa. Yesu akamvutia pose, akajua ni Petro sio linaongea tena,
ni shetani anaongea ndani yake.
Akamwambia rudi nyuma yangu.
Kwa nini amuite shetani? At the same time, roho ya kupinga mapenzi ya Mungu imeingia. Roho ya kupinga hatua za Yesu kwa kanisa lisiokolewe limeingilia kwa Petro. Kwa hiyo Yesu anapata kazi ya Rudi nyuma yako. Maana anamwambia huwezi tukaendana tena sambamba. Wewe nakupangua ili niende na mapenzi ya Yesu. Na sisi tunawapangua, tunaenda na mapenzi ya Yesu. Tunawapangua, tunaenda na mapenzi ya Yesu. Roho ya mpinga Kristo ina kiburi ndani ya dini, hasa tunapopata vyeo, hasa ninapoona na mimi naongoza watu. Naanza kusema weka na bodyguard. Hivi mmeonaga hiyo kitu? Ile ni roho ya mpinga Kristo ya shetani, muona ongoromiko ibilisi. Bodyguard ya nini? Mbona hujawahi kufa? Ikishaanza tu mtu akiona tu watu, Yesu ameleta watu, anaanza kuwa ukombozi. Sikiliza, wana wa Zebedayo waliingiliwa na hiyo roho, wakamfuata mama yao, wanamfuata Yesu, wewe Yesu alikuwa kijijini kwetu anaenda hivi huyo mama. Yesu anamuita Yesu, akamwambia, akasimama. Yesu unajua ni mtaratibu sana. Akamwambia, mama unasemaje? Naomba huyu mtoto wangu Shombo akae upande huu na Kisalia akae upande huu. Yeye ndiye anampangia Yesu. Yesu akasema huyu ameshikwa na roho ya wakuu wanaotawala dunia hii. Anataka sasa ubabe. Umeelewa? Haonekani yeye ni nani? Hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Yesu akasema ukitaka kuwa mkubwa sharti uwe mdogo. Lazima unyenyekevu. Mtu yeyote, mtumishi yeyote ambaye sio mnyenyekevu, ambaye akiona huduma zingine anaziponda. Sikiliza, shetani siku nyingi amejenga ofisi, tunasubiri sita sita tu juu yake. Roho ya mpinga Kristo ina kiburi cha uzima. Hicho cha Petro kumwambia wewe nakukemea rudi kwanza sasa hayatakupata, una kilikili ujinga. Hiyo ni kiburi ya uzima. Roho ya mpinga Kristo haipendi maendeleo. Nikiona umeanza kuendesha VX, naita watu. Tuko naye kanisani, huyu anatoaga ndugu zake. Roho ya mpinga Kristo kupitia wivu. Roho ya mpinga Kristo wapendwa, inafanya kazi sana sasa hivi. Inafanya kazi. Nenda kaangalia tunavyopigana vijembe. Tumekuwa watumishi, tumekuwa kama makondakta wa IC, nisameheni makondakta mlioko hapa. Kila mmoja akiona wewe wewe anakuja papa papa anaidaka. Kila mtu. Alafu wa mbele yake naye akimuona yule anasema, "Ase, boya anakuja." Na wa mbele yake anasema, "Boya kanyanyuka." Na mwingine, "Wewe boya." Yaani wote siku yote ni maboya. Kila mmoja aliyeko maji ya chai akimuona aliyeko kwa Wesa anambia boya anakuja. Yesu asifiwe. Tumekuwa hivyo na sisi watumishi. Ni bora wao. Ni bora wao, maana watapambana mpaka wapate hela ya tajiri. Amina. Lakini yeye anatoka maana saa alishaona boya anakuja, akimaliza kupata ya tajiri ya kwake apate. Maana stahili ni boya. Si ndio? Boya anafanya nini? Na yeye boya anafanya nini? Hiyo cheni inaunga. Boya anafanya nini? Naye anashika. Boya anafanya nini? Anampa. Maboya yanazunguka kutoa na hayatoki na kitu. Nafundisha nguvu ya sadaka. Sema amina. Jinsi ambavyo unapopeleka sadaka mbingu inashuka kukulinda. Hiyo ndio nafundisha. Na sadaka ya kwanza Biblia inasema Habili akapeleka mazao ya kwanza na wanyama. Biblia inasema Mungu akamkubali kwanza Habili, ndipo akakubali sadaka yake. Sadaka ni namba 2. Roho za watu kwanza Bwana. Roho za watu kwanza Bwana. Roho yako ni ya thamani. Yesu alikufa msalabani Bwana. Roho yako ni ya thamani sana Bwana. Wewe ni Yesu asifiwe. Roho ya mpinga Kristo ni mbaya kuliko. Kwa hiyo sisi tumepata shida hata kufika hapo kwa sababu ya watu wengine tu, sio wachawi. Wachawi wanakuja nyuma yao, lakini sisi ndio tunaangaliana. Na huyo ametaka, nimeenda kijijini nikakuta anasema na huyo amefungua kanisa. Basi roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwa siri kuliko unavyofikiri. Watu wanasubiri utawala. Utawala utakuja baada ya Yesu kuondoka. Nataka nikwambie, jipime, usije ukayakataa mapenzi ya Yesu. Kama Yesu anakuambia imba kwaya, imba. Kama Yesu anakuambia fagia kanisa, fagia. Kama Yesu amekupa kazi ya kumwagilia, mwagilia. Kama Yesu amekupa kazi ya kuombea kazi hii, ombea. Kama Yesu, usiangalie watu wanasema nini. Ukiangalia wanasema nini watakukamata. Usiangalie wanahukumu watu gani, wanasema na fulani. Wacha waseme. Wale yaliwahi kusema hata kabla, maneno yalikuwepo mpaka mengine yamezidi, yamewekwa kwenye kanga.
Na sujudu, na sujudu, Mfalme na sujudu, na sujudu, Yesu na sujudu, na sujudu, na sujudu, Yesu na sujudu, na sujudu.
Na maneno Mabaya, kama ni maneno yafute, futa maneno, futa maneno, futa maneno ya mpinga Kristo kwa damu ya Yesu wa Nazareth, futa maneno kwa damu ya Yesu. Kama ni vita umetuma, tunapangua vita, pangua hiyo vita, pangua vita yao, pangua vita, iwe ya wachawi, iwe ya waganga, kwa jina la Yesu tunaipangua, tunapangua hiyo vita, vita yoyote ambayo wameweka, vita za mauti. Fire! Yoko Maria kabosika msha. Fire! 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 Ba, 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 ba. Fire! Fire! Ewe uliyemtegesha ajali, haijalishi ulichota udongo, ni mguu wa kushoto, ni mguu wa kushoto, ni mguu wa kushoto. Fire! Kuna mtu mguu umepoza, anasikia mguu unaingiza baridi. Fire! Leta hapa. Fire! Kuna mtu mguu unaingiza baridi, huo mguu uliokanyaga, iwe ni maji ya maiti amekanyaga, iwe ni mapoza, alafu huo mguu unagonga mpaka sasa kwenye goti. Yokoria masaka. Fire! Naomba tushike vidole hivi. Shikaneni. Yes. Kuanzia sasa. Shika kama unavivuta tu hivi. Kuanzia sasa vidole. Mtu yote ambaye alipewa pesa, ambayo hiyo pesa haikuwa ya halali, imetoka kwa mganga wa kienyeji. Kuanzia sasa, fire! Toka kwenye mikono, na achilia moto, na achilia moto wa Yesu Nazareth. Hizo fedha za waganga wa kienyeji, kuanzia sasa ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto. Fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Fire! Ninakuchoma, ninakuchoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuchoma.